Naitwa Helena Madu kutoka Mtajirishaji Media, ndio mkurugenzi mtendaji. Na kama ambavyo mmeona jinsi ambavyo tumeandaa siku ya leo kongamano la vijana kuweza kuzungumza mambo mengi kama vijana, kujadiliana pamoja. Lakini pia tukiangalia sana sana tunamwenzi vipi baba wa taifa kwa vitendo. Na ikiwa tarehe 14 leo tunajua ndio kumbukumbu ya, au tunasema ni Nyerere Day, si ndio? Kumbukumbu ya baba wa taifa. Na kuna mambo mengi ambayo kwa kweli yapo mbele yetu kama vijana, tunatakiwa kweli kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Vijana tunapitia changamoto nyingi sana, si ndio? Lakini pia tukiangalia vijana wengi sana tuna vipaji, wengine wana taaluma, wengine wana ubunifu mbalimbali. Lakini tunaangalia ni namna gani sasa tunaweza tukainuka kiuchumi. Kama ambavyo wazungumzaji wa awali walisema kwamba hii ni vita ya kiuchumi ambayo sasa hivi tuko nayo. Baba wa taifa alijitahidi alipokuwa kijana na alifanya kadri ya uwezo wake kwa uzalendo na kupenda nchi yake, kupigania uhuru wa nchi, si ndio? Na hatimaye tukapata uhuru. Lakini sasa hivi ni zamu yetu sisi kama vijana kupigania sasa uhuru wa kiuchumi. Kwa kusema hayo nimetanguliza machache, lakini pia nimruhusu sasa mgeni wetu rasmi ambaye ni afisa vijana aweze kuzungumza na nyinyi vijana kwa hotuba ambayo ameweza kuiandaa. Mgeni rasmi, karibu sana.
Ndugu zangu vijana pamoja na wageni waalikwa wote ambao tuko mahali hapa, siku ya leo ni siku muhimu katika taifa letu la Tanzania. Tunafanya mambo makubwa mawili. La kwanza, tunafanya kumbukizi ya kifo cha hayati baba yetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Lakini jambo la pili, tunahitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ambapo siku ya leo zitazimwa mkoani Lindi. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo katika kilele cha wiki ya vijana na kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana Mtajirishaji Media kwa kuweza kuandaa na kuratibu tukio hili katika wilaya yetu ya Geita kupitia halmashauri ya mji wa Geita. Hongera sana. Ndugu zangu washiriki, ni wazi kuwa hatuwezi kuzungumza maendeleo ya taifa letu bila kumtaja baba wa taifa ambaye kwa ujasiri mkubwa alipigania haki za Watanzania na Waafrika wote na vizazi vyao. Ni faraja kubwa kuwa Mwalimu alianza harakati hizi akiwa bado kijana kabisa mbichi, kwenye umri wa miaka 25 hivi, 20 na kitu hivi. Jambo ambalo kila kijana wa leo anapaswa kujihoji kwa nafasi yake aliyopo, kuwa anapigania haki zipi na nani na kwa manufaa gani. Hayo ndio mambo ambayo pia tunapaswa kutafakari kama vijana. Lakini pia ni kutokana na kupigania kwake, Mwalimu aliweza kutangaza vita dhidi ya maadui watatu ambao ni ugonjwa, maradhi na umasikini waliokuwa wanalikabili taifa letu enzi hizo. Na badala ya kupungua, sasa hivi wameongezeka maadui wengine ambao ni rushwa, ukosefu wa ajira kwa vijana. Je, maadui hawa tumewashinda tayari? Vijana wa leo tunatumiaje ubunifu wetu, vipaji vyetu Na taaluma zetu kuwaondoa. Ni mambo ambayo hakika kila mmoja wetu hapa kupitia mambo haya matatu tunaweza kuwa chachu ya kuondoa maadui hawa wapya. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, Mwalimu aliwahi kusema kuwa bila uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kujitawala hautakuwa na maana, kama ambavyo mwasilishaji wa kwanza aliweza kusema jambo hili. Taifa letu kisiasa tunajitawala, ila kiuchumi bado tuko mikononi mwa ukoloni mamboleo. Tuunge mkono jitihada za Mtajirishaji Media kupitia kampeni ya Kitu Bomba ili kujikwamua kiuchumi. Ndugu washiriki, kama taifa kwa sasa tunatekeleza sera ya Tanzania ya viwanda. Je, vijana mnajua wajibu wa ushiriki wenu katika kuijenga Tanzania ya viwanda? Au mnasubiri wageni waje waanzishe na nyie muishie kuwa tu vibarua na soko? Kwa hiyo kama vijana mnaojitambua, lazima kwa sauti moja na kwa vitendo mseme ni sura ipi ya Tanzania ya viwanda mnayoitamani kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Nazipongeza kampuni za kizazi kipya cha uwekezaji kwa kuonesha njia kwa vitendo kuelekea Tanzania ya viwanda vinavyomilikiwa na Watanzania wenyewe. Hongereni sana kwa kuendelea na jitihada hizo. Tanzania kupitia huduma, biashara na uzalishaji inazo fursa za kutengeneza ajira kuliko idadi ya vijana waliopo. Hivyo vijana tuzichangamkie. Kuna mtu mmoja alisema fursa za kiuchumi ni nyingi sana, lakini si kila Mtanzania anaweza akaziona. Wapo wachache sana ambao wanaziona kwa ufasaha na kuzitendea haki, lakini wengine tunasubiri kuona wafanye kwanza wengine, ndipo na sisi tuone kwamba kumbe kuna kitu pale, na wewe ndio unaibuka. Zipo fursa nyingi zinatolewa kupitia serikali, taasisi na wadau wa sekta binafsi. Ili kuzitumia fursa hizo, ndio maana leo tunamkumbuka baba wa taifa kwa kuyaenzi mema mengi aliyoyafanya. Pia tuige sifa nne ambazo daima Mwalimu alikuwa nazo. Moja ya sifa aliyokuwa nayo Mwalimu ni kujiamini sana. Tunapaswa kuiga. Alijiamini kiasi ambacho leo hii Watanzania tuko hapa. Lakini kingine ambacho Mwalimu Nyerere alikuwa nacho ni kufanya kazi kwa bidii sana. Tunaona jinsi alivyoanza harakati hizi za ukombozi, akitokea kuwa mwalimu wa shule ya sekondari Pugu, akaona hii haitamwezesha kutimiza lengo lake. Na alipoanza kazi hiyo, Mwalimu Nyerere Usiku na mchana alitembea, na ukiangalia kipindi hicho hata masuala ya usafiri hayakuwa mengi kama ilivyo leo. Wakati mwingine alikuwa anatoka Pugu anakwenda mpaka Kariakoo kukutana na akina Rupia kujadili mambo ya msingi sana kwa miguu. Alifanya kazi kubwa sana, hakuchoka. Kwa hiyo lazima tufike mahala ili tunaposema tunaenzi mwenendo wa baba wa taifa, lazima tujitoe kweli kweli kama tunataka mafanikio.